Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto pia ameweza kukizungumza kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Na kama nilivyokwisha kuambia kwamba hili pia na lenyewe tushagawahi kuwaletea. Yaani kila kitu ambacho kakizungumza, amezungumza mambo mengi by the way, lakini mimi najaribu kuchukua zile point ambazo tulikuwa tumeshagawahi kuwatonya mashabiki, lakini design kama mambo yakawa ndivyo sivyo. So nataka leo tuzungumze, tuangalie nini ambacho Hamisa kakizungumza, tuclear na nini na kila kitu kikaepo, au sio? So tunafahamu kabisa kwamba Tanasha na Hamisa wanashirikiana katika vitu vingi vingi sana. Tanasha na Hamisa wanashirikiana katika vitu vingi sana. Tumeona jana Hamisa Mobetto ameweza kutoa ngoma yake ambayo inaitwa Ginger Me, na Tanasha ameposti na akasema wow Mobetto sijui nini nini nini. Unajua zile akampongeza pale, si unajua tena madada maneno fulani hivi ya kidadadada sana, au sio? Kwa hiyo Mobetto naye akaja akasema I love you nini nini nini, unajua zile. Tukamwona pia Tanasha anatoaga ngoma zake, Hamisa anamsupport na vitu kama vile. Sasa watu wengi walikuwa wanawaza kwamba itakuja ikae itokee kuona Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa wanaenda mbali zaidi ya pale walipofika, kwa sababu tunafahamu Tanasha anamsupport Hamisa kwenye mavazi, Hamisa anasapotiwa, yani Tanasha anamsupport Hamisa kwenye mavazi, lakini Tanasha pia anasapotiwa na Hamisa kwenye swala zima la uimbaji, mziki wake. Je, kuna kitu kingine tofauti na pale? Kwa sababu pia tunaelewa kipaji kingine cha Hamisa Mobetto ni kuimba, na tumeona jana pia ameweza kutoa video, wimbo mkali ambao watu wengi wameweza kusifia, lakini pia kuna wengine wameweza kupondea, mara sijui analazimisha kuimba, mara sijui nini nini, lakini mtu bwana, support, support, hata kama hajui kuimba lakini support, baadaye atakuja arekebike, ili mradi kashaonesha nia, support. Usimpondee mtu, unamkatisha tamaa. So jana ameweza kutoa ngoma. Je, one day tutegemee labda atakuja washirikiane katika mziki, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Tanasha alishagawahi kusema kipindi cha nyuma kwamba anaenda kufungua record label mwaka 2025, sijui na 21, 25, au sio? 21 anaenda kutoa albamu yake. So anaenda kufungua record label ambapo hiyo record label itakuwa inahusiana na kuinua vipaji vya kike, kwa sababu anaona wanawake wengi wana vipaji lakini wala hawashikwi mkono. Je, Hamisa Mobetto pia tutarajie kwamba one day pia atakuja atoe maybe wimbo na Tanasha, collab yoyote kali na Tanasha, au watenda mbali labda atafungua record label kwa pamoja, au ni nini ambacho kipo zaidi yao? Sasa kuhusiana na swala zima la collabo, akasema kwamba collabo ipo. Collabo ipo. Collabo ipo kati ya Tanasha na Hamisa. Itakuwa patamu hapo. Itakuwa patamu hapo. Tanasha na Hamisa. Jamaa wangu anasema hapa kwamba kila siku jamaa wangu aga ananichekesha kweli. Anasema kwamba ogopa sana wanawake wakishashirikiana, wana nguvu za hatari. Sababu kile kitu ambacho mwanaume labda alikuwa hawazi kukifanya, wanawake wanafanya. Na dunia sasa hivi wanawake wanatafuta sana pesa. Kwa hiyo Hamisa anasema kwamba collab na Tanasha ipo na inatoka soon. Inatoka soon. Kwa hiyo huenda mipango ya kurekodi na nini ipo inaendelea chini kwa chini kama FBI, yani chini kwa chini bila kustua kutustua mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, yani chini kwa chini. Tutakuja tuone tu pap kama surprise. Bwana, collab hii hapo. Sasa hebu anza kufikiria chemistry ya Tanasha na Hamisa. Tanasha aimbe vipi ili aendane na Hamisa, Hamisa aimbe vipi aendane na Tanasha. Then wakishapatana watoe ngoma, video itoke, watoto wawili wako mle wakali. Hamisa anasema kwamba hebu mueleze, na ndiye Hamisa ameulizwa kwamba hebu mueleze Tanasha kwa haraka haraka, akasema mzuri, yani no, mpole, hana zile chuki na nini, lakini vile vile mzuri. Sasa ma beauty Hamisa naye tunafahamu ni mzuri, kwamba wazuri wote wako kwenye one video. Sijui itakuwa ni video ya kucheza, sijui itakuwa ni video aje.
Sijui wimbo wenyewe utakuwa ni waaje, sipati picha, lakini Tanasha anasema kwamba ipo tayari collab kati yake pamoja na Tanasha Donna Oketch. So Tanasha hapa Tanzania tayari tumeshaona kwamba kuna collab mbili ambazo anataka kuja kuziachia soon, ambako kuna collab ambayo amefanya pamoja na Nandy, ambapo hii collab kila siku nenyewe pia inapigwa kampeni za hapa na pale, tunaona kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Nandy kila siku tunaona navyo kuwa anawarusha roho mashabiki. Jujuzi hapa tuweza kuwaletea hiyo story kwamba Nandy bwana katurusha roho huko kwenye Instagram, anasema Tanasha tuachie. Tanasha tukaja tumemwona naye amejibu akasema hapana bwana, bado muda, tuwape kwanza muda. Sasa sijui natoka lini, sijui Tanasha anakwama wapi, sijui haijakamilika ile video, sijui nini, lakini wimbo upo toka zamani na tulishagawahi kuwaletea kionjo cha huo wimbo zamani sana. Kwa wale ambao ni wana together chimbuko chimbuko, yani wale wa zamani, wale ambao tu zamani sana kule, nadhani story tulishagawahi kuwapatia kwamba wameachia kionjo, walitoa kionjo fulani hivi ambapo walikuwa live Hamis nani Tanasha pamoja na Nandy, wakaachia kile kionjo nini, wimbo mkali sana. Sio tena Nandy aga kusei, Tanasha pia aga kusei. Kwa hiyo zile chemistry mbili zikisha kutana pale, kitu fulani hivi ambacho ni amazing sana, tengeneza bonge la boom. So Tanasha na Nandy collab yao iko poa, iko tayari, lakini sasa kuna vitu ambavyo maybe havijakamilika, wanataka vikamilishe kwanza alafu ndo waachie. Hamisa na Tanasha collab yao pia ipo, lakini vile vile na wenyewe wanasema kwamba soon watatupatia huo mzigo. Hatufahamu ni lini, lakini wanasema soon watatupatia huo mzigo. So kazi kwako kuendelea kufuatilia urafiki. Kumbe tunaona licha kwamba wanasapotiana kwenye mziki, yani wanasapotiana kwenye mavazi, wanasapotiana kwenye mziki, lakini vile vile bado wameenda kutengeneza mpaka collab ya pamoja. Wapige hela watoto wa kike, watafute hela. Unajua sasa hivi watoto wa kike ni kutafuta hela, ni kuangalia kwamba nini ambacho tunatakiwa tufanye ili tupate hela. Hela hapa hivi wanafanya ili kutuogopesha wanaume, na sisi hatuogopi. Na sisi hatuogopi, au sio? Kwa hiyo manake nyie ambavyo mnajitahidi kutafuta hela, sisi tunajitahidi pia kutafuta hela. Kwa hiyo wanawake, tafuteni hela. Naona mastaa wanahangaika huku na kule na nini kutafuta pesa. So wewe ni nani usitafute pesa? Tafuta pesa ili kesho na kesho kutwa uje uishi maisha ya furaha. Watoto wako ambao utawaacha hapa duniani, basi wale bata kupitia hata wewe. Kama hata unaona kuwa na mwanaume ni mzigo, basi wewe tafuta pesa mwenyewe, au sio? So Tanasha na Hamisa ndio hicho kitu ambacho wameweza kutusanua, na mtu ambaye katusanua ni Hamisa Mobetto mwenyewe kwamba collab ipo tayari na soon inatoka. So mashabiki tujiandae kuipokea collab ya Tanasha na Hamisa. Wewe sijui una maoni gani bwana hapo ulipo? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Nikukumbushe tu kwamba improvement ya Hamisa ni kubwa, ile kila siku anazidi kuimprove. Mziki ambao aliufanya juzi si mziki ambao ameufanya jana, si mziki ambao ameufanya leo. Kwa improvement ipo kubwa ya kutosha. Kwa hiyo sije ukasema labda Hamisa sijui ni nini nini na vitu kama vile. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.